Wives, submit to your husbands as is fitting in the Lord. Yaani venye tu inafaa kwa Mungu. Hakuna kuforce issues. Yaani jipe kwa mmeo. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Wapende. Wake jipe kwa mmeo. Waume wapende. So it is the ni imeamuriwa kwamba wanaume ndio wanapenda. Wanawake hawapendi, wanawake ni wajipe. Wanaume wapende kina mama, kina dada, wake zao. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Watoto wameamuriwa kuwaheshimu wazazio. Alright? So mke si eti wa kuheshimu, mke ni ujipe. Watoto ndio wanaheshimu wazazi. Mme ni upende mkeo. Unaona hiyo story? Ni watoto ni heshimu wazazi. Si eti mke heshimu, mme heshimu, no. Upendo iko na hiyo kila kitu. So mme penda mkeo, mke jipe kwa mmeo. Jitolee yani yako yote, jiachilie kwa mmeo. Right? Atuachie hapo. Fathers, do not embitter your children or they will become discouraged. Usiwavunje moyo wanao. Najua. Usikue mkali, yani usiwatie machungu. Unajua usikue chanzo cha wao kuona what hii dunia sasa. No, encourage them instead. Alright? Slaves, obey your earthly masters in everything, and do it not only with their eye, when their eye is on you, no, and to win their favor, no, but with the sincerity of heart and reverence for the Lord. Hallelujah. Wewe kama uko chini ya tunawaitanga boss wa dunia, yaani mkubwa wako kwa kitengo fulani, kama ni kazi unafanya kwa kampuni, hata kama ni kazi imeandikwa kwa na kuna ule aliye juu yako, hiyo unafaa tu unaheshimu, una obey. Unajua kwa obedience ni kitu ya muhimu sana. So tuwape heshima wale wako juu yetu. Kama mfalme ndio mkuu wa nchi, tumpe heshima. Alright? So juu sisi ndio tuko chini yake. In this case, sasa sisi ndio slaves, alafu yeye ndio master. Kiongozi hapa mimi ndio master. Wewe kama uliye chini yangu, wewe ndio slave. Like si slave yani ati mtu wa kudhulumiwa na kufanya mbaya, nope. But mtu ako chini yangu mimi kama aliye juu yako. Niheshimu tu. Hiyo inapendeza Mungu. Usifanye ati ndio nikikuona ama wakati no. Do it for, yani tu God sees all, you know. Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for men, you know. Fanya kile kenye unafanya, kile kenye uko na uwezo wa kufanya. Fanya, si kufurahisha watu, si kufurahisha mwanadamu, nope, but kufanya na moyo wako wote, ni kama unafanyia Mungu. Si eti ni kama fanyia Mungu. Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, you know. Mungu ndiye anapay. God pays. Unajua kwa nini ya wanadamu hatuwezi ona, hatuwezi dhani, hatuwezi hata jua vile Mungu ana operate, but wewe hebu angalia. Wewe ndio uliumba miti, wewe ndio uliumba nini ndege, wewe ulijiumba wewe. Si kuna Mungu? Wewe ndio ulijizaa? Hapana. Wewe ndio utasema siku ya kukufa? Hapana, nope. So kuna Mungu mahali ana control. Alright? God ana reward every good and bad deed. Either here on earth, but here on earth lazima utakasikizia. Sidhani utafanya mabaya na uepuke hivyo. Sidhani utafanya mazuri na uepuke hivyo. Lazima kuna revenge, lazima kuna reward.
Hapa tu duniani, alright? Yes, hiyo nao ni sure bet, hiyo ni sure thing. It is the Lord Christ you are serving. Hapa utumiki mwanadamu, wewe kuja duniani, hata kama uko unajijua wewe, jua sasa wewe ni chombo cha Mungu. Wewe ukijitaka kukua chombo cha shetani, it's on your own, but wewe ni chombo cha Mungu. Ukikataa hiyo na ufuate zako, that's on your own. Anyone who does wrong will be repaid for his wrong, and there is no favoritism. Well said. Masters, provide your slaves with what is right and fair, because you know that you also have a master in heaven. Yaani Mungu ndio kinara. Hata kama mimi ni kiongozi, hata kama mimi ni mtumishi niko juu yako, God sasa ndio papa. God ndio kigogo.